Dizzimfm, it is the best in town.
Tulia hapo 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 ili upate kinachostahili.
Tuko kwenye chimbo la Uswazi, tunaendelea kukupa burudani, lakini this time studio tuko na ugeni, tuko na ugeni mzito. Weekend yetu leo iweze kwenda safi, lazima tufurahi kidogo, so endelea tu kuenjoy. Nikwambie tu kwamba leo tuko na bonge moja la mchekeshaji kutoka Morogoro, ameweza kututembelea leo kupitia chimbo la Uswazi. Bana, karibu sana.
Bwana, asante sana.
Mambo uko fresh eh?
Fresh kabisa. Kabisa kabisa.
Mishe zinaendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi nipata tutetesi kwamba jamaa anapiga kazi zake za magari Moro Dumila na nini, so leo tuko hapa kazi sasa kule vipi?
Unajua kila kitu kinaenda kwa ratiba.
Okay.
Of course kwanza mimi Jumapili huwaga siamshagi, napumzisha kiuno. So unajua ukikaa sana kiuno kinavimba.
Kiuna kirudi nyumbani mama anakikanda kanda kidogo. Mama watoto anakieka eka sawa kidogo ama
Yeah. Sio muongo, watoto tuliachana kitambo. Kwa hiyo of course nakuwa na tu mwenyewe na kama mtu juu basi nanyoka.
kiuno kinanyoka. Mishe zinaendaje lakini maana saizi watu hali ngumu bana, mipango nini na nini barabarani huko hali ikoje kwenye utafutaji?
Unajua ukisema hali ngumu ukilala nyumbani ama hata kuletea unga. Ila kama ukitoka naamini huwezi ukakosa cha kurudi nacho nyumbani.
Okay. Watu wanatamani kujua sauti ya nani?
Mimi naitwa Shoka Semgutu.
Shoka Semgutu.
Ya Shoka Semgutu.
Jina la kazi, jina lako la kazi hivyo hivyo Shoka Mgutu.
Ndio hilo Shoka Semgutu. Jina Shoka Semgutu tu ya mbili.
Okay.
Ah, Mgutu. Okay.
Jina langu halisi naitwa Fikiri. Fikiri Ramadhani Semgutu.
Kwa hiyo hata hili lenyewe sio jina lako kamili, sio jina la kutoka nyumbani, yani jina la kazi hili.
Hilo la kazi.
Okay. Haya bana, sisi tunataka kujua angalau kwa uchache tu namna ulivyoanza harakati za uchekeshaji hadi ukaamua kuingia, nini kilikusukuma ukasema mimi mwenyewe bana naona nina kipaji na naweza nikakaa sehemu kuwachekesha watu.
Unajua kwanza tuseme unaweza ukawa na kitu afu sijue kama una kitu. Kwanza mimi namshukuru mmoja anaitwa Charles Kibamba. Pia nadhani yupo hapa tunaye ndani ya nyumba.
Okay.
Yeye ndio of course ndio alinipa changamoto mpaka nikaingia kwenye sanaa. Ya alinikuta mimi nilikuwa nanyoa saluni. Nilikuwa nanyoa saluni, sina hata ndoto za kuingia kwenye sanaa.
Ah. Mm.
Kwa hiyo jinsi alivyoniona akanikuta tukapiga story moja mbili tatu, akaondoka. Kesho akaja akaniambia bwana mimi ni msanii pia na vijana wangu wanafanya kazi, ila nilipenda talanta yako, kuna kazi nitakiwa usimame.
Mm.
Basi nikamwambia bro, mimi sintoweza, maana sijawahi kufanya hicho kitu kabisa hata siku moja, na hata ndoto ya kufanya hicho nilikuwa sina.
Ah.
Akanambia ukisema uweze uwezi kweli, wewe twende, nadhani utaweza. Okay, kesho akanipitia, nikaenda. Nadhani sini yangu ya kwanza nilicheza na washikaji kijiweni. Basi nilivyocheza ile kwa jibu alikuwa anarusha hapa anapeleka kwenye media mbalimbali.
Mm.
Baada ya siku kadhaa watu wakaja kuja, da mwanangu mbona unaigiza, da hongera bwana umefanya vizuri.
Na kwenye hiyo sini ulikuwa kufanya nini hasa ambacho ukaona mimi siwezi nikafanya?
Yani mimi kwenye ile scene nilikwambia nicheze msela zaidi yani.
Yaani kama muuni fulani.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kwenye uuni kama nimepitiliza, yani uuni muuni kapitiliza.
Ah.
Kwa hiyo bro, kupita tulivyomaliza pale nikaondoka. Kesho yake akatoka namba za simu akanipigia akaniambia bwana panga ratiba zako leo kuanzia kesho kutwa nataka uje mazoezini kwangu. Umeona? Kwa hiyo nashukuru nikanaenda pale, nilikuwa sina ile wala ile, nikaanza mazoezi kawaida kawaida mpaka mwisho wa siku nikawa nafanya. Kwa hiyo ikafika stage nika nafanya kazi za watu nyingi, nikasema of course mimi kufanya kazi mwenyewe project siwezi, kwamba kuchukua wasanii, kuweka kambi, si kufanya kazi, lakini mimi mbona na uwezo wa kufanya kitu hichi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mimi nikaamua niandae production yangu ya Shoka Semgutu kufanya comedy.
Ndio mkaa mmeanza sasa.
Ya nikaa nimeanza.
Mpaka sasa hivi mna kazi ngapi ambazo mmefanya na ziko mitandaoni huko?
Of course kazi nyingi za kwangu binafsi za comedy ni kazi nyingi nimepost Insta, YouTube.
Mnazifanyaje? Zinakuwa ni zile clip fupi fupi ambazo tumekuwa tukizishuhudia.
Au inakuwa kama series mwendelezo.
Mimi nafanya fupi fupi kwamba ukitazama hii imeisha, ukiangalia nyingine imeisha.
Kama dakika ngapi?
Nafanya dakika moja na nusu, dakika moja.
Ah, okay.
Unaitazamaje comedy? Yaani kwa wewe tangu umeingia ulivyoanza kufanya ni sanaa ambayo unahisi inalipa au mnafanya kwa sababu kitu kipo kwenye fun?
Yani ukisema kitu kwamba akilipi unaweza kuwa akilipi kweli.
Kwa kuwa mimi nina imani ndoto zangu niishi kupitia sanaa na niishi yani maisha yangu yote kupitia sanaa. Kwa hiyo nina imani nalipa na watu tunaona watu wasanii wakubwa wanaishi kupitia sanaa.
Ushawahi kuingiza hela kupitia sanaa ambayo unayo, yani kipaji ambacho unacho wewe?
Hapana bado. Ila mimi ndo natoa hela kupitia sanaa.
Okay.
Yeah.
Okay, mimi naenda navuta picha kamili namna ambavyo ameniambia ametoka kwenye uigizaji. Scene yake ya kwanza ilikuwa ni ile ni kwa serious.
Yeah.
Yeah, sio comedy ina maana.
Yeah.
Ulijiswitch vipi kutoka kwenye kuigiza serious mpaka kuingia kwenye comedy? Tunaamini watu wengi ambao makomedia ni kitu ambacho mtu tayari ameshazaliwa nazo.
Anacho.
Yaani huwezi tu from nowhere ukatoka sasa mimi niwe mchekeshaji sana sana nitakuwa naiga vya wenzangu niwafurahishe watu.
Yaani ukikaa naye dakika ndio.
Yaani hapo uliamama vipi kutoka kwenye serious kuingia kwenye comedy?
Kwenye ukome.
Na umesema wewe kwamba haukuwa na ndoto ya kuwa mwigizaji.
Yaani kwanza niseme kitu kimoja. Msanii kama msanii huwaga hachagui karakta. Yaani mimi hapa unavyoniona ukiniambia nicheze mwanamke nacheza na vizuri kabisa.
Okay.
We.
Yeah.
Emfanya kama unanichamba ndio nimekutana mimi nimekukera. Unanichamba sasa.
We dada hata hujapendeza. Hilo wigi lenyewe uliovaa hata alikupendezi kabisa, sura kama unaenda mbele unarudi nyuma. Lailai tungeonekana hata kumbwa mambo hata mtani usingekumbwa. Kumbe wewe mwanaume mwenyewe kwanza ana shida. Kweli unasimamishwa kabisa kaka simba dada simama na unasimama kweli. Bwana una sura mbovu hiyo. Unaona?
Haya bwana, sauti unaoisikiliza ni ya kwake Shoka Semgutu, ni mchekeshaji ambaye leo tumekuja kupiga naye story mbili tatu kama ambavyo umemsikia akielezea namna ambavyo alianza kuingia kwenye sanaa, namna ambavyo alishawishiwa na akaona naye afanye kwa kuwa ana kitu ndani yake. Malengo yako sasa hivi yakoje? Nini unakitengeneza mbele sasa, picha unaoipata mbele kutokana na hichi ambacho unakifanya?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kazi ninayoifanya naona kabisa inaenda na watu inapush kwamba mtu wote ukimuonyesha ukimpostia kitu lazima kwanza comment na lazima ataweka status kwake. Kwa hiyo naona kabisa kile kitu tunachokifanya baadhi ya watu tayari kimeshaanza kuwaingia. Kwa hiyo ili nione mapokezi makubwa ni lazima mtu unachokifanya respect kwamba akubali kwamba jamaa anafanya kitu fulani anajua.
Okay. Sisi tunataka utuchekeshe na Duli leo, utuchekeshe tucheke hapa.
Haina shida bwana.
Sawa.
Jana kuna sehemu moja kipindi natoka hivi. Nikamkuta bro mmoja bwana ana pikipiki yake anakuja. Umeona? Baada ya kufika ndani nikamwambia bro samahani bwana simama. Akanambia nini? Nikamwambia mkaa nyuma unawaka. Akafunga mikaso juu ile anasimama afu mkaa anatokelezea nyuma hivi. Akamwambia mkaa unawaka. Akamwambia simama. Akanambia huu muyombo huu. Nikamwambia bro mkaa unawaka. Akanambia huu muyombo huu. Mimi namaanisha ile mkaa unawaka unawaka kweli. Yeye akajua kwamba anamuuliza unawaka kwamba uko kwenye jiko unawaka. Umeona hicho kitu?
Ah, kwa miombo ni aina ya mti huo.
Hiyo ni mtu sasa, umeona? Kwa hiyo tukatembea baada ya muda nikamwambia je, oya mwanangu geuza basikeli, geuza pikipiki turudi jamaa huyu. Mbele utaenda kumkuta kitu. Yule jamaa advertise kwanza alichokiona ule mpira aliofunga alitandika mgongoni. Akayumba akayumba akatupa pikipiki kuangalia ule mkasi, unajua ukiwaka kwenye roba unakuwa unachanika. Jamaa kuangalia kumsaada ana ikabidi asimame aanze kujifanya kutoa haja ndogo kusaidia kuuzima mkaa. Umeona hicho kitu?
Eh?
Yaani ule mkaa kana uzima kupitia haja ndogo. Sasa tunapita sipeo unamwambia muyombo huo, na sisi tumwambie wewe njoo nimsaidie, tukamwambia muyombo huo.
Okay.
Sisi ndio tulikuwa tunasema hivyo.
Hivyo yani unagawanyaje muda wako ukiwa kwenye kazi, lakini pia kukua unapata time ya kukaa kufanya mazoezi kwa hichi kitu ambacho uko nacho?
Yaani kwamba kitu kikipenda nadhani unakiwa unakiwekea muda. Kama mimi Jumapili kama hivi kazini asilimia kubwa, asilimia nyingi huwaga siendagi. Kwa hiyo unafanyaga sana muda mwingi wa kufanya mazoezi ya kazi yangu na pia kwenda location, kama naweza nikashoot ningeingia location clip 7 8. Kwa hiyo nakuwa hizo kuziposti kwa kila baada ya siku tatu nachia kazi moja. Kwa hiyo ukakuta zikanipush karibia hata mwezi mzima. Kwa hiyo hizi wiki zilizobaki kwa nafanya mazoezi ya sanaa.
Okay. Wadau wanaosikiliza, wasikilizaji wa 93.1 Dizzimfm leo, labda mtu anatamani kuona kazi zako, watu wanazionaje?
Waingie mtandaoni YouTube na channel na pia Insta na channel na account na TikTok pia na post na account. Jina hilo Shoka Semgutu.
Shokas Mgutu. Kwenye mguu unaandika mguu afu mbele unaweka 2 ya namba.
Ya namba.
Shokas Mgutu. Instagram hivyo hivyo, YouTube hivyo hivyo.
Ya hivyo hivyo.
TikTok pia wanakupata kwa jina hilo hilo.
Hilo hilo.
Nini ambacho natamani kushare na wasikilizaji?
Mimi napenda, naomba sana support yao kubwa sana. Nadhani mimi siwezi kwenda mbali pasipokuwa na wao. Yeah, yani support yao mimi ndo nahitaji sana kufikisha malengo yale ndo nahitaji.
Ushawahi labda kutembelea majukwaa mbalimbali ambayo yanaandaliwa ya uchekeshaji?
Yani kwa Morogoro hapa ni machache na nisidanganya, sio muongo. Sijawahi kutembelea kwa sababu hata Morogoro hapa hivyo vitu ni vichache sana hawaje kufanya hivyo. Ila fursa ikitokea nitaenda.
Okay.
Yeah.
Watu wanatamani kufanya kazi na wewe, wamekusikia, wanatamani kukutana na wewe, wanakupataje?
Yani mtu akitaka kunitafuta, nadhani mbona kuna watu wengi Morogoro nimefanya nao kazi kupitia Insta. Mtu ananipitia Insta akanitumia comment, akanifuata inbox, tumechat naye pia nimefanya naye kazi. Kwa hiyo mtu kama anahitaji kufanya kazi na mimi niko sawa kwa sababu mimi bado ni msanii. Na ili lazima tupush kazi iende mbele.
Yes.
Kwa hiyo nipo tayari kufanya kazi na mtu wote anahitaji kufanya kazi na mimi.
Yaani watu wanakupataje? Ofisi yenu iko wapi?
Kwa mawasiliano labda.
Labda mazoezi mnafanyia wapi?
Yani kwa sasa hivi sina kundi. Ya, ila naenda kwenye makundi ya watu nafanya mazoezi.
Ndio.
Yeah.
Sawa, labda ungetoa mawasiliano yako mtu aweze kupata iwe rahisi zaidi.
Okay, namba natumia 06 53 08 57 30.
Hizo ndo namba za kwake Shokas Mgutu bana. Kabla hujaondoka, pengine labda kuna burudani yoyote ambayo waga ukikaa mwenyewe unatamanigi sana kuisikiliza, ila iwe tu ya uswazi, inamaanisha singeli, mnanda, mchiliko ambao tunaenda kumaliza nayo.
Ya kigodoro, yani singeli.
Karibu.
Okay. Hata akinitupa manifongo sio mbaya na goshemeji.
Manifongo namkubali sana eh?
Haya ni mtu ana push kazi, kazi inaenda.
Okay. Haya bana, sisi tumeenjoy sana kuwa na wewe humu ndani. Labda kwako kama una kitu chochote cha kutuambia.
Kwanza mimi nitoe shukrani zangu, nashukuru sana ya kunipokea na pia nimeenjoy. Na pia naomba sana mzendelee kunipush na kunisogeza hapa nilipo, kusogea mbele zaidi. Yeah.
Haya bana, shukrani sana kwako na sisi tumeshukuru kukutana na wewe cause ni mara chache sana kukutana na wachekeshaji Morogoro. Anaitwa Shokas Mgutu, asante kwa time yake, asante pia kwa kuendelea kuisikiliza Dizzimfm 93.1.
Dizzimfm, it is the best, best, best in town. In town. In town.
Tulia hapo hapo ili upate kinachostahili.